Hali gani mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa katika meza ya NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame. Leo ni Septemba 20, siku ya Alhamisi, mwezi huu wa 9, ambapo tunaelekea ukingoni mwa mwaka huu 2018. Tutakusomea habari zilizoandikwa kwenye kurasa za mbele, ikiwa ni habari za kitaifa na chache za kimataifa, na vile vile tutakusomea habari za michezo na burudani zilizoandikwa katika nyuma ya magazeti yaliyotufikia hapa katika studio ya NEC TV. Nianze kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema watumia jina la Majaliwa kutapeli. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika habari picha hapa anaonekana msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi akisisitiza jambo kwa viongozi wa vyama vya siasa wakati wa mkutano wa kuwajengea uwezo viongozi hao uliofanyika jijini Dar es Salaam hiyo jana. CAG avibana mbavu vyama vya siasa ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu. Reli ya kisasa kujengwa na chuma cha Liganga. Hii ni habari vile vile imeandikwa kwenye ukurasa huu wa kwanza. Kijazi awafunda makatibu wakuu na makatibu tawala ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Hili ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa huo wa mbele kama linavyoonekana. Nikamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikisema Chadema yaenda mafichoni, Mbowe asema hawatashiriki uchaguzi Liwale na kata 37, asema wanakwenda kuuisha chama na kutengeneza dira. Mtoto aliyezungumza na JPM mama yake aliongea na Nyerere ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na unaonekana habari picha ikimwonyesha mtoto huyo. Shaffih Dauda, Maua Sama, Sudi Brown, wengine watano wasota rumande. Kishindo cha Bobi Wine cha tikisa tena Uganda akirejea kutoka Marekani. Habari kipamba ukurasa huu wa kwanza ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa 31. Habari nyingine ikisema viongozi upinzani waunga mkono hoja ya Lowassa. Baba mbaroni kwa kumtia mimba bintiye ni habari ikiandikwa kutoka huko Zanzibar. Wakati nilivyokuwa nikijifunza mambo haya waandishi wa habari, nilifunzwa kuhusiana na matumizi mazuri ya lugha ambayo haitaleta ukakasi kidogo. Naona kama mhariri amejisahau kidogo katika habari hii, ikiwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Hili ni gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana hapo. Nikamate gazeti la Nipashe. Mbowe afanya maamuzi magumu, atangaza Chadema kususia uchaguzi mdogo Liwale, kata 37 yaelekeza nguvu kukijenga chama. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikipamba na habari picha. Mwarobaini hama hama vyama watangazwa ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Akiri kutumia jina la JK Mengi kutapeli. Msiba wasitishwa baada ya aliyedhaniwa kufariki dunia kuonekana barabarani. Hili ni gazeti la Nipashe kama linavyoonekana hapo. Niliweke pembeni gazeti la Nipashe hili, nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Chadema yagomea uchaguzi mdogo. Mbowe atangaza mikakati ya kuja kivingine, awajibu wanaotaka ajiuzulu uwenyekiti. Shilingi ya Tanzania kutumika Zambia. Profesa Mukandara ashauri marekebisho mfumo wa siasa ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Walimu kotini kwa kubaka mwanafunzi kuwapa mimba ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na habari mbalimbali na habari picha ikipamba mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alizungumza na waandishi habari hiyo jana. Nikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema dampo la daiwa kufichwa silaha ni lile la Pugu Kinyamwezi Dar es Salaam. Viongozi wachochea wakulima wafugaji na CCM kukomesha siasa kuwa biashara. Katika taifa kuna habari mbalimbali, vile vile kuna habari ikisema ofisi ya waziri mkuu ya ikana tovuti ya mikopo ya Chapchap ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Na katika habari za kimataifa kuna habari ikisema Mnangagwa atoa milioni 125 zikarabati chuo Bagamoyo. Hii ni habari njema kabisa kwa wanasekta ya chuo hiko cha Bagamoyo. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Uhuru. Nikamate gazeti la Rai nguvu ya hoja katika ukurasa wa kwanza kuna nukuu ikimnukuu Mbatia akisema mimi si mpinzani. Ni habari ikiandikwa na ikipamba ukurasa huu wa kwanza. Sakata la Makonda polisi, ukweli waanikwa, ukweli unafichwa, kufungwa.
UCC. Ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Rai Nguvu ya Hoja, likiandikwa na likipambwa na habari picha ikimwonyesha James Mbatia. Nikamate gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza ikisema mradi wa standard gauge umeanza kuonekana sasa. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili vile vile kuna habari nyingine ikizungumzia kuhusiana na serikali kutumia mfumo mpya wa utendaji kazi kuongeza ufanisi katika utumishi wa umma. Ni habari njema hii. Kuna habari nyingine mbalimbali nyingine kutoka kule Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa kwanza. Niliweke pembeni gazeti la Daily News nikamate gazeti la The Citizen. Katika ukurasa huu kuna habari ikizungumza kuhusiana na awamu ya kwanza ya mradi wa standard gauge ukipata shilingi bilioni 215. Na katika ukurasa wa kwanza vivi kuna habari ikizungumzia kuhusiana na Chadema na hatua waliochukua kuhusiana na siasa ya chama hicho. Na habari nyingine inazungumzia TCRA yaanza kukamata wale wanaovunja zile kanuni za maudhui ya kimtandao. Hili ni gazeti la The Citizen katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la The Guardian katika ukurasa wa kwanza linaongozwa na habari ikisema kwa nini nyumba zetu zinaweza kuwa ni chanzo cha kifo? Ni habari ikiuliza swali hilo, na unaweza kusoma zaidi kwa kirefu habari hiyo inazungumzia kitu gani kuhusiana na wale wajenzi wa nyumba na hatima ya maisha yetu huko tunakoishi. Katika ukurasa huu vile vile kuna habari ikizungumzia tamasha la urithi Tanzania laandaliwa kuwa ni tamasha la kimataifa, na habari mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa mbele ikiwemo ile ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kususia uchaguzi mdogo unaoendelea hapa nchini Tanzania au huku Tanzania bara. Na sasa twende katika habari za michezo na burudani zilizopamba katika kurasa za mwisho za magazeti haya. Nianze kukamata gazeti la Rai Nguvu ya Hoja katika upande wake wa spoti, Simba inaficha ugonjwa kilio kitawaumbua. Arsenal kicheko, rekodi kuizuia Chelsea ugenini Europa. Ni swali hilo likiulizwa katika ukurasa huu wa mwisho. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wa michezo, wa nne wakatwa bonus Yanga, Kwasi Niyonzima kuikosa Mbao FC, waziri mkuu atajwa kuongoza ligi kuu. Ni habari kutoka huko London nchini England. Ni kamate gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo, Yanga haikamatiki, Widsi aipa album jina la mwanaye. Ni habari za kiburudani hizi katika ukurasa wa gazeti la Nipashe kurasa za mwisho kuna habari ikisema Mo akata mzizi wa fitna, Juma Simba Usems ashinda vita baada ya uamuzi kutolewa kuivaa Mbao FC akiwa dash dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Zahera anasema hesabu Yanga si Simba, Messi ampiku Ronaldo hat-trick mabingwa UEFA. Ni habari za kimataifa hizo za upande wa michezo. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi, makocha wa kigeni wampa mchongo Amunike, Mbelgiji Simba aipiga hesabu kali Mbao. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Gazeti la Habari Leo kurasa za michezo kuna habari ikisema Simba Mbao hakuna atakayepona, Kabwili apelekwa kikosi B Yanga, kocha Stendi adai wachezaji wa Tanzania hawajitambui. Hii ni habari ya kimichezo ikipamba ukurasa huu wa mwisho. Timu saba za jitosa ligi ya mkoa wa Arusha ni habari ikiandikwa kama kidokezo. Ndoa ya Uwoya na Dogo Janja kizungumkuti ni habari inayotutumishia katika kipindi hiki cha magazetini hii leo katika ukurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa katika meza ya NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, ni kuage kutoka hapa studio. Kwa heri.